Gilly Bonny Online TV.
Imekuwa ligi namba 5 barani Afrika, lakini pia ligi imetamatika. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ya, ulikuwa msimu bora kwa hakika kabisa ulikuwa msimu bora kwa sababu malengo yale ambayo tulijiwekea sisi kwa asilimia kubwa ni kama vile yametimia, na hili ni jambo kubwa, jambo kubwa kwa sababu unapojiwekea malengo ukafanya jitihada za kuyafikia malengo yako alafu malengo nayo yakatimia, basi ni sherehe. Sisi kwa upande wetu tu kuna maeneo tulijipangia kuyaendea vizuri na nadhani katika mahojiano yetu tutaendelea kuyataja, lakini kwa kujibu swali lako tu kwa ufupi niseme ulikuwa msimu bora sana kuliko msimu uliopita.
Jambo lote zuri pia kutakuwa na changamoto. Unadhani ni changamoto zipi ambazo zilikuwepo, aidha iwe ndogo ndogo ziwe kubwa kubwa katika msimu huu?
Ya, changamoto hazikosekani. Huwezi kufanikiwa kwa 100%. Lazima kuna vitu lazima vitakwenda tofauti, na kwetu sisi changamoto kubwa ya kwanza kabisa ilikuwa ni ubora wa viwanja. Bado tunakiri kwamba kwa kiasi kikubwa tumecheza msimu huu kwenye viwanja bora, lakini si katika kiwango kile ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo kwa kifupi, kwetu sisi hiyo bado ni changamoto. Tunaendelea kupambana kuona tunacheza kwenye viwanja bora zaidi ya hivi ambavyo tulivitumia msimu huu. Ukilinganisha na misimu iliyopita, basi utatusifia tu, utasema basi tumeshuhudia ligi kwenye michezo viwanja bora kabisa. Lakini kwetu sisi sasa kama waendeshaji na wasimamizi na kwa malengo ambayo tumejiwekea, bado hiyo ilikuwa ni changamoto. Tunaamini tunahitaji viwanja bora zaidi ya hivi tulivyovitumia. Tunahitaji viwanja vyenye ubora huu vikiwa vingi zaidi ya hivi ambavyo tulikuwa navyo msimu huu. Hilo ni jambo kubwa, lakini kulikuwa na World Cup mwishoni mwa mwaka jana, nayo kwa kiasi kikubwa iliingia ikavuruga kidogo mipango yetu, na especially kwa sababu ilikuwa inajulikana itakuwepo, lakini kwenye kutangaza, wakati sisi tunatangaza ratiba ya ligi, kwanza tulikuwa tumejiwekea msimamo kwamba wakati World Cup inaendelea sisi lazima tuendelee na michezo yetu. Kwa hiyo ni kwa sababu hatukuwa na wachezaji wengi ambao wanakwenda kushiriki kule. Kwa hiyo changamoto iliyokuja ni kwamba tulilazimika kupunguza idadi ya michezo kwa sababu kuipa nafasi, licha kwamba tulikuwa tujasimama moja kwa moja, lakini tulipunguza idadi ya michezo katika kipindi kile kutoa nafasi kwa wadau wa ligi kuu ya NBC kupata nafasi pia kuangalia michezo ya World Cup. Kwa hiyo hiyo nayo kidogo ili disturb ratiba yetu, lakini ni kitu bora, kwa hiyo hatuwezi kulalamikia hilo jambo. Tunashukuru tu Mungu kwamba msimu umetamatika na umetamatika katika kipindi ambacho tulikadiria. Sisi tulipanga kumaliza mwishoni mwa Mei, na siwezi kusema kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri tumemaliza mwanzoni mwa Juni. Ni nyongeza tu ya wiki moja hivi. Kwa hiyo na kwa jambo jema sasa, limetokana na jambo jema la klabu yetu ya Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwetu sisi siwezi kusema kwa bahati mbaya, ni kwa bahati nzuri, badala ya kumaliza Mei 28 tumekwenda kumaliza Juni 9, na hilo ni jambo zuri na jema kwetu sisi.
Ligi ya Tanzania ilikuwa inalalamikiwa sana kwa viporo vingi, lakini msimu huu hatukuona kiporo, basi kama kipo kilikuwa ni kimoja, japo timu nyingi zilikuwa zinacheza mashindano ya kimataifa na hatimaye zilifika hadi hatua ya fainali. Mliwezaje kuhakikisha kwamba kiporo kinatakiwa kiwe kimoja ama kisiwepo kabisa?
Yeah, of course hii kampeni ilianza mwishoni mwa misimu miwili iliyopita, kwa sababu tulimaliza ule msimu wa 2019 2020 tukiwa na viporo vingi sana. Tukasema 2020 2021 tuanze kupambana rasmi na hivyo viporo, na msimu ule tulipambana ukawa msimu wa mwisho kabisa wa viporo. Tulivyoingia 21 22 mambo yakawa tofauti kabisa. Pale hatukuona kabisa kiporo, tulimaliza vizuri na jambo lile limeendelea kwa msimu huu. Sisi tunaamini katika kuondoa viporo kama sehemu ya kuongeza hali ya ushindani.
Kwa hiyo tumefanya jitihada kubwa kwa sababu afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo alizungumza na wanahabari akawaambia kuanzia msimu wa 21 2021 2022 hakutokuwa na viporo. Kwa hiyo yeye ndo bosi wetu, akishasema vile maana yake sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kweli ile statement ambayo ameitoa inatekelezeka. Kwa hiyo tulitengeneza ratiba rafiki na pia tukahakikisha kwamba klabu zinatii ile ratiba. Hata kukiwa na dharura basi tulikuwa tunaona namna ambavyo hiyo dharura inaendewa katika mtindo ambao hautoacha viporo vya muda mrefu. Kwa hiyo utaona kwamba klabu zetu zimepata nafasi ya kushiriki mpaka hatua za juu kabisa, ikiwemo Young Africans Sports Club ambayo imefika mpaka hatua finali, lakini bado tulikuwa tunatengeneza mazingira ya kuhakikisha hiyo timu inakwenda kushiriki vizuri kwenye michuano ya kimataifa, wakati huo huo inapata wakati wa kushiriki michezo ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumeshajiwekea hapo na tunaendelea nalo.
Endelee kwa ligi.
Hilo ni endelevu na sasa ni kama vile tumeshika kasi, tumeshikilia hapo hapo. Kwa hiyo hata msimu ujao utaona hivi hivi, ni mafanikio tumeshatiki sisi kwamba jambo hili tumefanikiwa kuliondoa, hatuwezi kurudi tena nyuma eti turejee kule kwenye viporo. Tuna mambo mengi ya kupambana nayo. Hili limeisha, tumeshafanikiwa kulidefeat, tunakwenda kwenye mambo mengine.
Zimechezwa mechi nyingi sana. Ipi mechi yenu bora ama ipi mechi yako bora kwako?
Mimi bwana, kwanza mimi ni mtu wa mpira sana yani mimi hata nikiwa viwanjani kule nimepangiwa majukumu ya kazi pale, bado utaniona na feel game, yani naangalia mpira, naangalia mechi nikiwa na feelings zile za mtu ambaye ni mdau wa mpira na nini. Mara nyingi sisi michezo hii tunaitazama tukiwa kwenye kazi. Kwa hiyo mpaka uje nikishamaliza nikiwa pale uwanjani natekeleza majukumu yangu, natoka pale naenda nyumbani nakutana na replay labda ikiwa inaonyeshwa tena hivi, ndio natulia sasa kuanza kuangalia ili kupata burudani. Sasa sisi watu wa mpira bana, ukituuliza mchezo gani ulikuwa mtamu zaidi, inakuwa swali zito, kwa sababu yani kuna orodha ya michezo mingi, yani unakuta mchezo huu ulinogewa nao, huu jambo fulani lilikuwa tamu zaidi, ule jambo fulani. Kwa hiyo kuchagua mmoja kwa kweli ni mtihani sana. Mimi nikwambie ukweli, michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu ilikuwa ya moto sana. Yani ilikuwa ya moto. Mimi binafsi siwezi kukwambia upi ulikuwa wa moto zaidi. Yani ligi tu yenyewe kwa kifupi tu ilikuwa ya moto kiasi kwamba mimi mpaka leo naendelea kurudia mechi. Mpaka leo. Uzuri ni kwamba sisi tunakuwa na zile mechi ikiisha tunapewa ile kopi. Kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani sina kazi ya kufanya, nafikiria tu hapa saa hizi Mbeya City na Prisons. Naweka kwenye laptop naanza kuitazama. Na enjoy kabisa kama vile sijui matokeo mpaka mwisho. Imeisha, naweka pembeni, nasema kesho. Wakati nyinyi wenzangu mnatazama movie, mimi naangalia mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ukiniuliza mechi gani ilikuwa tamu, siwezi kukupa jibu ndugu yangu. Ligi ilikuwa tamu, mechi zilikuwa tamu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niulize tu msimu huo kwako ulikuwaje, nitakwambia ulikuwa msimu mtamu kuliko misimu yote iliyowahi kushuhudia ya ligi kuu ya NBC.
Sasa ongereni pia kwenye tuzo. Tumeona mechi imeisha fainali, usiku ni tuzo. Watu walizoea labda ingekaa hata siku mbili ama siku tatu tukuja kwenye tuzo. Mlipanga vipi kwamba ikiisha mechi hiyo kwenye tuzo? Na tulisikia taarifa kwamba watu wahusika wote wanatakiwa kuwepo kwenye tuzo wanatakiwa kuhudhuria siku hiyo.
Ya, kwanza kanuni zinasema wazi kwamba tukio usiku wa tuzo ule unatakiwa ufanyike ndani ya siku zisizozidi 3 tangu mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho uchezwe. Sasa ilitokea bahati nzuri kwamba mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ulipangwa kufanyika Tanga, lakini usiku wa tuzo za TFF nao ulipangwa kufanyika Tanga. Kwa hiyo haikuonekana kwamba kuna sababu ya kuendelea kusubiri pale, kwa sababu matukio yote mawili yako kwenye jiji moja. Wakaona tu basi, kwa sababu ile mchezo wa fainali ulikusanya wadau wengi, wakaona wakiunganisha na kuweka tukio la tuzo means wale wadau wengi wale watapata nafasi pia ya kushuhudia na usiku wa tuzo, na hicho ndicho kilichofanyika.
Kwa hiyo sio staili, usije mwakani ukaona iko tofauti ukasema mbona mwaka huu sio kama mwakani, sio kama mwaka jana. Hapana. Ikitokea ni mazingira mchezo wa fainali umechezwa katika eneo tofauti na inapoenda kufanyika tuzo, basi utaona kuna hizo siku tatu za kikanuni zile ambazo tumepatiwa CCS. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini kuhusiana na swali lako kuhusu mahudhurio, hiyo pia ni kanuni. Kanuni ya ligi kuu ya NBC inawataka wadau wote kuhakikisha wanahudhuria usiku ule wa tuzo, na ni sheria kwamba ni lazima wao wahudhurie, sio ombi. Na unapopata dharura, kwa sababu wapo ambao wamepata dharura, unatakiwa kuwasiliana na bodi ya ligi ama TFF kwa ajili ya kuwaeleza ile dharura yako itakao kuzuia wewe kuhudhuria tukio hilo. Usipotoa taarifa means adhabu zile za kikanuni zinakufuata ambazo ni pamoja na kuporwa huo ushindi wako ulioupata, kama ulishinda tuzo ya kiungo bora kwa mfano, lakini ukuwepo pale na haukuwa na sababu yoyote, basi baadaye TFF watatangaza kwamba ile tuzo yako itakwenda kwa yule ambaye alikufuatia. Hizo ni kanuni. Lakini uzuri ni kwamba watu wote ambao kuhudhuria walitoa taarifa, na kama kuna ambao hawajahudhuria na hawakutoa taarifa, basi TFF kupitia kamati yao ya tuzo itaeleza hilo jambo, itaeleza na hatua zitachukuliwa kwa sababu kanuni zipo. Kanuni zipo, lakini so far sijasikia binafsi, kwa sababu hilo ni jambo la TFF, sio la bodi ya ligi. Sijasikia mimi kwamba kuna mtu katika wale ambao hawajahudhuria alikuwa hajatoa taarifa rasmi. Yeah.
Kwenye upande wa kanuni, moja ya kanuni ambayo ilikuwa inaleta mtafaruku ni kanuni ya mfungaji bora. Inakuwaje? Zikatembea video zako ambazo ulifanya mwaka jana, mahojiano ulikuwa TBC ukifafanua, watu wakasema hiyo ndio ilikuwa mwaka jana bwana, kanuni zinabadilika siku hadi siku. Kanuni zinazungumza vipi kuhusiana na hatua kama ikitokea, na huwa kanuni inabadilika kwa maana kila msimu huwa tunabadilisha kanuni kama bodi ya ligi?
Yeah, kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba sisi kwenye kanuni zetu hakuna kanuni ambayo